Suratul Qamar imeteremka Makka. Imekuja aya ya kwanza katika sura hii kuzindua kuwa watu wasikilize kwamba kiyama kinakaribia na watu wanahadharishwa na tukio hilo. Kisha zimekuja aya nyingine baada yake kuweka wazi msimamo wa makafiri kwa mintarafu ya miujiza na kushikilia kwao kukadhibisha. Na anatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awapuuze na awangojee mpaka siku watakapotoka makaburini kama nzige waliotapanyika. Tena baada ya hapo, aya zikawa zinafuatana, zikieleza hali namna mbalimbali za mataifa yaliyotangulia kwa mnasaba na mitume wao na adhabu iliyowashukia. Na baina ya kila kisa na kingine inazindua mawazo ya kwamba Qur'an tukufu imefanywa nyepesi kwa mwenye kutaka kuwaidhika na kuzingatia. Mwishowe inabainisha kwamba hao makafiri wa Makka si watu wenye nguvu zaidi au wakali zaidi kushinda mataifa yaliyokushatangulia, na kwamba wao si wenye kuiepuka adhabu. Tena sura ikahitimisha kwa kuwahadharisha wanaokadhibisha wenye inda kuwa mwisho wao watakuja tumbukizwa motoni kifudifudi, na wataambiwa, onjeni mguso wa jahannam mliokuwa mkikadhibisha. Na inawatuza wacha Mungu katika maskani zao za mabustanini na mito katika makao mazuri kwa mfalme mwenye uweza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar.
Saa imekaribia na mwezi umepasuka.
Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Na wakiona ishara hugeuka upande na kusema, huu uchawi tu unazidi kuendelea.
Wakadhabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir.
Na wamekanusha na wamefuata matamanio yao, na kila jambo ni lenye kuthibiti.
Walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar.
Na bila shaka zimewajia habari zenye makaripio.
Hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur.
Hikma kamil, lakini maonyo hayafai kitu.
Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur.
Basi jiepushe nao siku watakapoita mwitaji kuliendea jambo linalochusha.
Khusha an absaruhum yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir.
Macho yao yatainama, watatoka makaburini kama nzige waliotawanyika.
Muhti'ina ila ad-da' yaqulu al-kafiruna hadha yawmun 'asir.
Wanamkimbilia mwitaji na makafiri wanasema hii ni siku ngumu.
Kadhabat qablahum qaum Nuh fakadhabu 'abdana wa qalu majnunun wazdujir.
Kabla yao kaumu ya Nuhu walikanusha. Wakamkanusha mja wetu na wakasema ni mwenda wazimu na akakaripiwa.
Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir.
Basi akamwomba Mola wake mlezi akasema, kwa hakika mimi nimeshindwa, basi ninusuru.
Fafatahna abwaba as-samaa'i bima'in munhamir.
Basi tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika.
Wafajjarna al-arda 'uyunan faltaqa al-ma'u 'ala amrin qad qudir.
Na tukazipasua ardhi kwa chemchem, yakakutana maji kwa jambo lililokadiriwa.
Wahamalnahu 'ala dhati alwahin wa dusur.
Na tukamchukua kwenye safina ya mbao na kamba.
Tajri bi'ayunina jazaa'an liman kana kufir.
Ikawa inakwenda kwa nadhari yetu Kuwa ni malipo kwa alivyokuwa amekanushwa.
Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir.
Na bila shaka tuliacha iwe ni ishara, lakini je, yupo anayekumbuka?
Fakayfa kana adhabi wa nudhur.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'an iwe nyepesi kufahamika, lakini yupo anayekumbuka?
Kadhabat 'adun fakayfa kana 'adhabi wa nudhur.
Kina Adi walikanusha, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
Inna arsalna 'alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir.
Hakika sisi tuliwapelekea upepo wa kimbunga katika siku korofi mfululizo.
Tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir.
Ukiwangoa watu kama vigogo vya mitende vilivyongolewa.
Fakayfa kana 'adhabi wa nudhur.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani nyepesi kufahamika, lakini yupo anayekumbuka?
Kadhabat Thamud bin-nudhur.
Thamudi walikanusha waonyaji.
Faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur.
Wakasema, ati tumfuate binadamu mmoja katika sisi, basi hivyo sisi tutakuwa katika upotofu na kichaa.
Aulqiya adh-dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir.
Ni yeye tu aliyeteremshiwa huo ukumbusho kati yetu sote, bali huyo ni mmongo mwenye kiburi.
Sayalamuna ghadan manil kadhabul ashir.
Kesho watajua ni nani huyo mmongo mwenye kiburi.
Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir.
Hakika sisi tutawapelekea ngamia jike ili kuwajaribu, basi watazame tu na ustahimili.
Wanabbihum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar.
Na waambie kwamba maji yatagawanywa baina yao, kila sehemu ya maji itahudhuriwa na aliyehusika.
Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar.
Basi wakamwita mtu wao akaja akamchinja.
Fakayfa kana 'adhabi wa nudhur.
Basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu?
Inna arsalna 'alayhim sayhatan wahidatan fakanu kahashimil muhtadhir.
Hakika sisi tuliwapelekea ukelele mmoja tu, wakawa kama mabua ya kujengea ua.
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir.
Na bila shaka sisi tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi kwa kukumbuka, lakini yupo akumbukaye?
Kadhabat qaumu Lutin bin-nudhur.
Qaumu Luti nao waliwakadhibisha waonyaji.
Inna arsalna 'alayhim hasiban illa ala Lutin najjaynahum bisahar.
Hakika sisi tukawapelekea kimbunga cha vijiwe, isipokuwa wafuasi wa Luti au tuliwaokoa karibu na alfajiri.
Ni'matan min 'indina kadhalika najzi man shakar.
Kwa neema inayotoka kwetu, hivyo ndivyo tulimlipavyo anayeshukuru.
Walaqad anzarahum batshatana fatamaru bin-nudhur.
Na hakika yeye aliwaonya adhabu yetu, Lakini wao waliatilia shaka hayo maonyo.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Na walimtaka awape wageni wake, tukayapofua macho yao na tukawaambia onjeni basi adhabu na maonyo yangu.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Na iliwafikia wakati wa asubuhi adhabu yangu ya kuendelea.
فذوقوا عذابي ونذر.
Basi onjeni adhabu na maonyo yangu.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na hakika tumeisahilisha Qur'ani kuikumbuka, lakini yupo anaikumbuka.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Na waonyaji waliwafikia watu wa Firauni.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Walizikadhibisha ishara zetu zote, nasi tukawashika kama anavyoshika mwenye nguvu, mwenye uweza.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Je, makafiri wenu ni bora kuliko hao au yameandikwa vitabuni kuwa nyinyi hamtiwi makosani?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Au ndio wanasema sisi ni wengi tutashinda tu?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Wingi wao huu utashindwa na wao watasukumwa nyuma.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bali saa ya kiyama ndiyo miadi yao, na saa hiyo ni nzito zaidi na chungu zaidi.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Hakika wakosefu wamo katika upotofu na wazimu.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Siku watakapokokotwa motoni kifudifudi waambiwe, onjeni mguso wa Jahannam.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Na amri yetu haikuwa ila ni moja tu, kama kupepesa jicho.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Na bila shaka tumekwisha waangamiza wenzenu, lakini yupo anayekumbuka.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Na kila jambo walilolifanya limo vitabuni.
وكل صغير وكبير مستطر.
Na kila kidogo na kikubwa kimeandikwa.
إن المتقين في جنات ونهر.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito,
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
katika makalio ya haki kwa mfalme mwenye uweza.